Mr. Tonge Nyama, Naona umechili nini?
Eh, kaka. Nipo kaka.
E bana, sasa hivi kumekuwa kuna wachambuzi wengi sana, hasa wachambuzi wa mziki. Kuna ngoma mpya hii ya Billnass ambayo inasema kwamba sasa hivi ukiwa hauna kazi ya kufanya unakuwa mchambuzi, na tumemwona ndugu yetu msanii ambaye alifanya vizuri way back huko, Suma Mnazaleti, sasa hivi amekuwa mchambuzi, lakini juzi kati hapa amesema kwamba yeye anachukua nafasi ya Baba Levo kuwa mtoto wa Diamond, yani yeye ni mtoto wa kambo wa Diamond Platnumz. Wewe unalizungumziaje hili? Kwanza tuanzie hapo kwenye uchambuzi.
Sawa. Kuna wengine kweli wanakuwa wanakosa kazi za kufanya, kwa hiyo watu wanagusagusa tu wanasema kujitafuta. Kwa hiyo huenda inaweza nikadondokea huko. Maisha magumu. Unaona, kwa hiyo hiyo ina ukweli wake, alafu pia kingine pia sio wote ambao wakikosa kazi za kufanya, wengine ni kazi yao hiyo. Ukimwangalia kama Dr. Upupu. Dr. Upupu yeye unajua ni mtu ambaye anaujua mziki vizuri eh? Hata akichambua na mtu anakufanyia research kabisa vizuri eh. Hata akihoji anahoji kweli kwa fact. Tofautisha kama huyo Suma Mnazaleti ni kati ya wale ambao wanaendelea kujitafuta, unajua bado hawajajipata. Kama walijipataga labda kipindi cha nyuma, ila wanashindwa kurudi sasa hivi kwenye nafasi zao zile. Kwa hiyo tufanyeje? Labda tujaribu plan B. Kwa hiyo pale Suma pale yuko kwenye plan B, anajaribu kuforce huenda na sio mchambuzi hapo hapo, anabaki kama chawa, ni mtu ambaye ameamua kumwongelea mtu fulani kwa upande wa mtu fulani, sio kwenye mziki.
Kwenye plan B.
Yule mziki na bila shaka anaweza akawa haujui, kwa sababu ye mwenyewe angerudi kwenye nafasi yake, umeona kama kuna makosa anayaona kwa wenzake, angeyaona kwake kwanza, angejiweka sawa, awe na good management. Kwa hiyo aweze naye kurudi awepo kama pale. Kwa hiyo yeye kashindwa kufika. Kwa hiyo sasa nifanyeje hapa? Inabidi hapa sasa hapa nianze kuwa chawa sasa, nijitafutie huku sasa, na kwenye uchawa napo hayupo ujue. Umezoea, yani ni mtu ambaye ana force, ana danki danki, akisikia kuna fursa tena sehemu nyingine anaweza akaenda.
Namuona sasa hivi hata wana bifu kubwa sana na Mwijaku, waturushiana maneno nini na nini.
Sasa kwa upande wake Suma, reaction hizo zikitoka plan B yake hapo ndo inaenda kufanya kazi. Umesoma? Yaani ameenda kwenye plan B ndio sawa, anajitafuta, lakini atajipatia humo humo yani.
Awe mvumilivu tu.
Awe tu mvumilivu. Na hayo maneno, kwa sababu kuna watu wanaojua mziki. Sasa wakimsikia yeye anaongea, wale watu pia wakija kwa hoja kwake, asiwe mtu labda wa kupanic, aendelee tu kuwa mpole, kwa sababu ndo kujitafuta kunataka huko. Kwa hiyo mimi nampa nanili zangu nyingi sana Dr. Upupu. Yes. Yes. Yule mwingine yule nani si yule Yule bwana kuna muda yuko yani sasa yani mpaka unawaza muda mwingine anaongea nini kinahusu nini?
Elmando. Sasa
Yani unachokiongea unakisikia? Unasoma na sio kwa sababu wewe ni mchambuzi basi ukawa mpingaji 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 mpingaji, ukaegemea upande wa kupinga. Oyo, angalia wewe unataka kuambia nini watu ambao hawajui wajue kupitia wewe. Wewe sio upo kwa ajili ya kuwajuza watu, kuwafundisha, si ndio? Vile wasivyovijua, kuwachambulia, si ndio? Sasa usiwe wewe mpingaji wa mtu fulani, yani kwamba hiyo nayo sio, usiegamie upande wowote. Simama basi, simama hapo hapo. Ndio tunajitafuta hivyo, tuendeleeni kujitafuta. Watu watajipata umo umo. Daktari Upupu ameshajipata tayari. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu anachokifanya anakijua, anafanya research, anajua nini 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 nini, na yani kutofautisha, anajua. Lazima ujue muziki kabla ya kuanza kuuzungumzia. Wanaojua muziki wakikuona unauongelea muziki na haujui, hawatocheka tu, ili usije ukahisi kama wanakunyanyapaa.